Hola, mambo vipi ladies and gentlemen, it's Rick Media again, the only place where you can get all info about entertainment. Na leo tuko na bonge moja ya story kuhusiana na kilele cha AFRIMMA. You go be with your girl Jeda, lakini pia siko peke yangu, niko na
Ricky, yes, karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Linki app mpya na kijanja kabisa kwa mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri, basi unachotaka kufanya ni kudownload application ya Linki kupitia Play Store, then unaweza ka request bajaji, pikipiki, hata gari na ikakupeleka sehemu ambayo unahitaji kwa gharama nafuu kabisa. Jeda nakwambia tu kwamba kama unahitaji kwenda kwa shemeji, najua shemeji ana gari na wewe hauna gari, so unaweza kutumia app ya Linki pia ikakusaidia kukufikisha. Unajua unapotea sana wewe, watu wa Arusha, Arusha da kidogo umekuwa mgeni, kwa hiyo unapotea sana. Uache kupanda panda magari mawili mawili yale. So unatakiwa kudownload app ya Linki sasa.
Haina shida, sasa hivi nimesha download tayari and najua sitapotea tena.
Okay. Of course mpya zaidi ambacho tuko nacho Jeda bana ni kuhusiana na tuzo za AFRIMMA. Nasema ni African Magazine Awards, au sio?
Alright, yeah.
Yes, ni tuzo ambayo inafanyika huko nchini Marekani na kilele hicho kitakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. So tumebakiwa na siku kama tatu hivi kuweza kufikia kilele cha tuzo za AFRIMMA ambazo zitatolewa huko nchini Marekani.
Yeah.
Yes, na wameweza kutaja orodha ya mahosti, lakini pia watu ambao watatoa tuzo. Wale wa kuita majina kwamba fulani fulani, okay, kipengele fulani unapewa tuzo. Na katika watu ambao watu wameitwa katika watu ambao watatoa hizo tuzo ni mrembo kutoka nchini Kenya, lakini pia Tanasha Donna bana jukwani.
Yeah. Tanasha Donna. Yeah. Kala shavu la maana sana yani.
Ila AFRIMMA sona atafuta nini? Mimi imekaa kibiashara zaidi eh?
Pia lakini ni wanaangalia pia trend, watu ambao wana trend, watu ambao wataamsha pia hari na nini hivyo.
Of course Tanasha alikuwa presenter, so tunaamini kabisa ataenda kufanya kitu kikubwa sana. Na naamini yeye ndio anaweza kapewa kuitaja tuzo ya Diamond.
We.
Unaona kuna kibiashara na hisi ndio kitakachoenda kutokea
Ataitaja kwa sababu ni biashara, tena ataitaja vizuri kabisa.
kwa ex wake kuimake iwe history nyingine, au sio?
Lakini maex wa Diamond anazidi kutisha sana.
Blaza la upepo au anaumizwa?
Sijui.
Huu ni upepo hivi, ex wako akiwa anaendelea ni faida au ni kama vile anakuonesha kwamba yo bila wewe mimi naweza nikaishi bana.
Saa nyingine nahisi maex wa Diamond wanaweza kusema ni advantage pia kuwa naye. Unajua wengi wamejulikana kwa sababu yake na nini. Kwa hiyo naona kama wanaona ni advantage ya kuwa naye.
Okay.
Au unaonaje?
Of course Diamond ni mkubwa bana. Ukishakuwa naye yule lazima watu watakuandika. Unafikiri Rick Media atakuandika hivi hivi tu kiajabu ajabu? Lazima kidogo piece ya Diamond sisi tunakujali vile vile kama my superstar, our superstar Diamond Platnumz. Yes, tuzo hizo zitatolewa nchini Marekani na tuzo za muziki of course, na wasanii kibao kutoka Tanzania wametajwa katika tuzo hizo. Na kwa upande wa Diamond ipo katika vipengele gani hapo?
Kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye ana represent Tanzania, yuko kwenye Best Male East Africa Artist, lakini pia yuko kwenye kipengele cha Artist of the Year.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwenye vipengele vingine hivyo ni baadhi tu ambavyo Diamond Platnumz yupo katika tuzo hizo za AFRIMMA ambazo zinatolewa siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, ikiwa ni katikati kabisa ya kumaliza mwaka 2021. So wapo ambao wataondoka na furaha, lakini pia wapo ambao wataondoka na huzuni, lakini pia wapo ambao watafurahi tu kwa sababu kutajwa katika tuzo kama hizi ni kitu kikubwa sana ambacho ukiwa kama msanii unapaswa kushukuru kwa sababu unakuwa recognized kama msanii ambaye una mafanikio ambayo umeyapata katika mwaka husika.
Yeah.
So kutajwa tu kwenye tuzo siku zote huwa ni kitu kizuri sana, na wasanii wanatamani sana kutajwa kwenye hizo tuzo. Hata kama usiposhinda inakutengenezea CV nzuri sana. Na of course hizi tuzo zimekuwa na mambo mengi sana. AFRIMMA ile ambayo imetoka juzi ile ya Single M imepata kashfa sana. Tumeona hata Nandy amezungumzia kwamba wamepitia changamoto, hawakujaliwa. Zuchu naye amepitia changamoto zake na nini. Nandy ameongea vitu vingi sana kuhusiana na tuzo za AFRIMMA ambazo zimefanyika nchini Nigeria.
Sana.
Na kwa upande wa Tanzania tulitoka na tuzo hii moja ya DJ Señorita, ambaye kwa mujibu wa Nandy mwenyewe anasema kwamba hata Señorita mwenyewe alipata tabu sana kwa sababu mwisho wa siku yeye mwenyewe amepewa ile tuzo lakini hakuwa na furaha kwa sababu ya treatment ambazo aliweza kuzipitia kule.
Moja tu. Yeah.
So we don't know kuhusiana na hii AFRIMMA yenye double M inakuwa na utaratibu gani, au Marekani kidogo unaweza kusababisha watu waone kwamba kuna utofauti kuliko ile ambayo inatolewa na Nigeria.
Yeah. Lakini pia cha kuongezea ni kwamba namuona pia Tanasha Donna yuko kwenye list ya wasanii ambao wame be nominees kwenye Best Female East African Artist. Kwa hiyo amekula shavu la maana sana na kuwa kwenye
Okay. Anaenda kama msanii ambaye anawania katika kipengele husika, lakini pia anaenda kama mtu ambaye atatoa tuzo pale jukwaani. And me I bet kwamba ataitangaza tuzo ambayo atashinda Diamond.
Okay, tusubiri.
Mimi naamini sana kwenye hilo.
Haya.
Au wewe unaamini nini?
Sidhani. Kwani wafanye hivyo?
No, kila mtu ni mfanya biashara anaangalia trend iko vipi. Unapomzungumzia Diamond unazungumzia engine ya trend ya Afrika pia.
Sawa, tusubiri.
So inawezekana kuweka ile kwamba Diamond Platnumz akatajwa pale, yo, the winner is Diamond Platnumz.
Unahisi atataja kwa sura ya ambayo ina bashasha au atataja akiwa amepoa?
Wale hata wakigombana wakifanya nini, lakini mwisho wa siku kuna mtoto pale kati. Mafanikio ya Diamond, mafanikio ya Tanasha ndio mafanikio ya Nasib JR.
Yeah.
So wala naamini kabisa hata kama watakuwa na maugomvi yao, mtoto wao anabaki katikati kuwapatanisha wawili hao.
Yeah, kweli.
Yeah. So tuzo hizo zitatolewa tarehe 12 na tusubiri tuone nani ambaye ataibuka mshindi katika tuzo hizo. Lakini pia zile lawama ambazo zilikuwepo kwenye AFRIMMA yenye single one za nchini Nigeria zitajitokeza katika tuzo hizi za AFRIMMA ambazo zinatolewa Marekani. And mwaka
Hatujui, tusubiri. And wale wale ambao kuna Nandy na kuna Zuchu pia wako kwenye category ile ile ambayo yupo Tanasha Donna kama best female East African artist. Kwa hiyo labda trip hii Zari likawaangukia.
Nani atachomoka hapo? Kwa hiyo unavyodhani Zuchu mimi naona anastahili pia kama msanii bora Afrika Mashariki.
Kwa nini?
Japokuwa Nandy pia anastahili.
Unajua
Zuchu ameweza kupata mafanikio makubwa sana mwaka huu. Wimbo wake tu wa Sukari, angalia ulivyoenda kwenye digital platforms.
Yeah. Nyingi sana.
Okay, lakini pia kwa Nandy angalia nyimbo zake zilivyoenda, lakini pia angalia makubwa aliyofanya ikiwemo Nandy Festival.
Yeah.
Mwanamke pekee ambaye amefanikiwa kufanya festival yake Afrika Mashariki.
Wanasema Nandy ni jeshi la mtu mmoja.
So naweza nikasema ni Afrika kufanya festival yake mwenyewe mwanamke msanii wa kike na ikafanya vizuri, sio festival ya kuungaunga, akachukua wasanii wenzake akaungana nao wakafanya show, sio masiara.
Yeah. Okay, sasa kama ulivyobeti tuzo hiyo ya Diamond Platnumz, mimi nataka tubeti kati ya Zuchu na Nandy, wewe unampa nani?
Pagumu hapo.
Mimi nampa Nandy.
Nandy. Lakini mimi nampa Zuchu bana.
Sawa, tusubiri tarehe 12 mwezi wa 12 kilele cha AFRIMMA.
Mimi nampa Zuchu. Nampa Zuchu bana. Amepata mafanikio makubwa sana kwa mwaka huu. Japokuwa Nandy naye amepata mafanikio makubwa, ila mimi nampa Zuchu.
Sawa.
Tu balance kidogo bana, wewe usinifanyie hivyo mimi. Lawama hizo. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na linki. Tulikuwa tunazungumzia issue nzima ya Tanasha Donna kutajwa kati ya watu ambao watatoa tuzo pale kwenye siku ya utoaji wa tuzo za AFRIMMA ambazo zinatarajiwa kufanyika usiku wa tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, zikiwa zimebaki siku tatu tu au mbili tunaweza tukasema hivyo, kuweza kufikia kilele cha utoaji wa tuzo hizo za AFRIMMA ambazo zitafanyika huko nchini Marekani. So kikubwa zaidi ni kuomba Mungu tu wasanii wetu wa Tanzania waweze kushinda katika vipengele ambavyo wamekuwa nominated. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Jeda na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya kupata story mbalimbali za burudani. Bye bye.